Shalom, shalom. Mimi naitwa Apostle Dr. Frank Warren, son of Major One, mchungaji kiongozi wa kanisa la ECG, The Jesus Nation Church hapa jijini Arusha. Nina furaha sana nikukaribishe katika semina ya siku 3, semina ya nguvu sana ambayo Mungu atakuhudumia na kutenda jambo maishani mwako. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, atakufunulia BWANA hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Maisha yako yanategemea kiasi gani mbingu zimefunguka juu yako. Nisikilize mtu wa Mungu, mbingu zina malango, mbingu zina milango na mbingu zina madirisha. Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni. Meaning Mungu anaweza akakufungulia mbingu kiasi au kiwango cha mlango. Kwa maisha yako yanategemea mlango wa mbingu kukufungukia. Lakini vile vile ukisoma katika Malaki sura ya 3 mstari ule wa 10, Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema BWANA wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Katika Malaki anatuonyesha kuna madirisha ya mbingu. Sasa wengi wamefanikiwa kwa sababu madirisha yamewafungukia, na wengine wamefanikiwa kiwango kikubwa kwa sababu milango imefunguka. Na vile vile mbingu zina malango. Ukisoma katika Mwanzo 28, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli BWANA yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. So katika semina hii nitakufundisha na nitakuombea Mungu akufungulie malango ya mbingu, akufungulie milango ya mbingu na akufungulie madirisha ya mbingu. Ukiona maisha yako yana tabu, yana shida, maana yake milango au malango na madirisha ya mbingu yamefungwa kwako. Na vile vile kuzimu ina malango. Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataliweza. Inawezekana unapita season ngumu, ni kwa sababu malango ya kuzimu yamekufungukia. Unapitia kukataliwa, unapitia magonjwa, unapitia mateso, malango ya kuzimu yamefunguka. Njoo tuyafunge na tumsihi Mwokozi akufungulie mbingu zake. Mstari tuliosoma umesema, atakufunulia BWANA hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ningesoma mstari huu kwa namna nyingine, kinyume chake ningekuambia, naye BWANA hata kufungulia hazina yake, nayo ni mbingu, hatatoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na hatabarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopeshwa na wengi. Ukijikuta unapitia madeni kibao, mbingu zimefunga. Ukijikuta unapitia hali ya kucheleweshwa, mbingu zimefungwa. Ukikuta kila unachokifanya hakiendi vyema, hauoni baraka katika kazi za mikono yako, mbingu zimefungwa. Nikukaribishe katika siku hizi tatu, na ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ya wiki hii. Tumuite Mwokozi akufungulie mbingu zake uone mema. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuwezeshe kufika katika kanisa la Enlightened Christian Gathering Church, The Jesus Nation Church hapa jijini Arusha. Ibada zetu zote zitakuwa mida ya jioni. Kwa siku ya Alhamis tutakuwa na maombi siku nzima, lakini tutayahitimisha kwa kuomba kuanzia saa 3 usiku, tukiomba maombi ya kukamata ule mwezi wa 9, malango, milango na madirisha ya mbingu yatuie wazi. Siku ya Ijumaa maombi tutakuwa nayo na ibada jioni saa 11 hapa hapa kanisani, na Jumamosi vile vile saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 na nusu jioni, na tutahitimisha yote kwa kuhudumiwa siku ya Jumapili kwa ibada nzuri sana ambayo nayo nakukaribisha. Kumbuka ni kanisa la ECG, The Jesus Nation Church.
Mimi naitwa Apostle Dr. Frank Warren, the son of Major One. Karibu sana ACG Arusha. Shalom.